Flint namfahamu sana kakangu huyo, jamaa wa mapamba sana huyo, anang'arisha vijana huku chini, wasanii wakubwa wakubwa wanakuja wakimtafuta. Mitaa yake ushafika kaka.
Namtambua vizuri sana ndugu yangu mdogo ule, naikubali kazi yake, naikubali na nino ground yake pia, nampongeza mimi kwa chochote anachokifanya.
Mshikaji wangu unapoona nimekula luku, yeah, au sio? Kibareta changu cha kiblue kikali, t-shirt yangu kali, oya ili jeje ili la kibabe, au sio hilo? Alafu na ili libuti ili la kibabe. Oya mwanangu, aliyehusika hapa sio mwingine zaidi ya Great Mind Store, na ni mwanangu Flint the Stylish. Yeah. Mambo vipi na waje? Karibu tena kwenye Sinia la Burudani. Mimi naitwa Dizo Rhova, of course unatazama Dizo Rhova TV, na leo bwana niko mitaa ya 001, niko Mombasani, niko mitaa ya Bamburi, au sio? Niko maeneo fulani ya Kadzandani, au sio jamaa? Nimekwambia bwana, endelea kutegea Dizo Rhova TV. Hili ni Sinia la Burudani, mahali pekee ambapo tunapakua habari za kiburudani. So, leo bwana niko mtaani ambapo ninaenda kupatana na one of the akiwatengeneza wasanii wengi sana na wanapendeza kama unavyoniona hapa nilivyopendezwa, nimevishwa na Great Mind Studio. Mshikaji pia ambaye nakutana naye right now, niko Bamburi maeneo ya Kadzandani. Ungana nami kama unavyoniona mwanangu, niko street boda hapo wamechila washikaji zangu, niko nao mtaani. Oya my brother, inakuaje?
Hizo man, mambo pombo poa, inakuwa fuli sana, iko sawa.
Farida, uko poa?
Niko poa nashukuru.
Mwambie kwanza uko kitaa gani washikaji zangu watambue tuko wapi right now.
Hapa tuko Bamburi Kadzandani, mtaa wa shule kabisa, getini hapa, steji ile ya Kadzandani hapa, mtaa karibu na daraja ya chini hapo ndani.
Noma sana bwana, kuna mshikaji fulani anaitwa Flint Stylish, jamaa ambaye anavisha sana wasanii. So nimekuja kumtokea anga hizi za Kadzandani, sijui kama unamfahamu rafiki yangu.
Flint namfahamu sana kakangu huyo, jamaa wa mapamba sana huyo, anang'arisha vijana huku chini, wasanii wakubwa wakubwa wanakuja wakimtafuta. Mitaa yake ushafika kaka.
Noma sana wewe, naambiwa hiyo ni mitaa ya Flint, nimeshafika, kwa hivyo sidhani kama nimepotea. Kaka mkubwa, uko poa?
Niko fiti kabisa ndugu yangu, labda zako.
Mimi niko fiti.
Karibu Kadzandani bro.
Yule jamaa ambaye anavisha sana wasanii anajulikana kama Flint, anaishi maeneo hayo, unamtambua?
Namtambua vizuri sana ndugu yangu mdogo ule, naikubali kazi yake, naikubali na nino ground yake pia, nampongeza mimi kwa chochote anachokifanya bro.
Noma sana oya, sijapotea. Tunaambiwa kwamba Flint ni mshikaji ambaye anavisha sana washikaji na anatambulikana sana. Niko street jamaa, niko na wanangu wani mabodaboda ya kina Flint the Stylish. Nimekuambia nitakuletea mastaa wengi ambao itakuwa wanawafahamu kupitia Dizo Rhova TV kwa mara ya kwanza. Usiondoke, ungana nami. Hii hapa Sinia la Burudani. Njoo, niko Kadzandani, maeneo ya Bamburi, kodi ni 001. Oya, tuondoke, tunamtokea Flint the Stylish na kupeleka hadi dukani kwa Great Mind Collection. Usiondoke, njoo washikaji zangu. Yes, kama nilivyokuambia tuko Bamburi, tuko maeneo ya Kadzandani, niko katika shule ya msingi ya Kadzandani Primary School. Hapa nje kuna mamadha, mama zangu wanafanya biashara zao kama unavyowaona. Watoto wakitoka shule wanachukua bidhaa hapa. Mama, salamu alaikum, mko poa? Mimi nataka niangalie mama mmoja hapa tupige naye story alafu tukiondoka. Madha, shikamoo.
Baba mwanangu.
Jambo.
Jambo, sijui.
Kuna jamaa fulani hivi, yeye ni msanii hivi ana matatuka jichora chora hivi. Ni mtu ambaye anapenda sana kuvisha wasanii na pia kuna duka area hii. Sijui kama unamjua Flint.
Namtambua sana, namjua vizuri sana.
Hapa mtaani anajulikana kama nani?
Flint.
Flint.
Salo.
Salo, si ndio? Jina la mtaani kama Salo.
Salo.
Flint the Stylish. Kwa hivyo ni kijana ambaye unamtambua, si ndio?
Namtambua vizuri sana.
Safi sana. Mama pia mfanya biashara, tumeambiwa hawa ndo mama mboga wetu wa bottom up, au sio? Kibabe sana. So mimi nita promote mother kwa kujibu swali langu. Mother, hii hapa ni shilingi 100, au sio? Utatumia, utawapa madogo nini wakati kuchukua vitu hapo. Watajisikia pia nao wako fresh, si ndio? Hii hapa ni Dizo Rhova TV, washikaji zangu, nimewaambia hapa ni Sinia la Burudani. Niko Kadzandani, hapa ni Bamburi na namtokea stylish, namtokea designer Flint, mshikaji ambaye ana drip wasanii katika kaunti yetu ya Mombasa 001. Usiondoke, tegea na kupeleka paka Great Mind Shop, au sio? Njoo mshikaji wangu.
Ndani na right now mazingira yangu unavyoona wanafunzi wametoka shule, na kama vipi, kuna mwanafunzi mmoja hapa. Mambo vipi?
Poa.
Poa. Tunatokea Kadzandani Primary School, so tunaelekea Great Mind Store, mahali ambapo mshikaji fulani Flint the Stylist anapatikana hapo kwa ajili ya kudesign watu. Oya mwanangu, nimekwambia hii hapa Dizo Rhova TV. Tegea, njoo mshikaji wangu nikupeleke mpaka Great Mind Collection. Kama vipi? Hapa ndio Great Mind Collection, nimefika mtaani. Tulisema kwamba tuko maeneo ya Bamburi, eneo la Kadzandani, na right now washikaji zangu ni wengi, wanangu hao, au sio? Shule noma sana, so endelea kutegea Great Mind Studios. Tunaingia hapa kwa ajili ya kwenda kumuona the stylish. Njoo mshikaji wangu, noma sana. Ukiangalia picha hapo, sio? Namuona Brown, naona baadhi ya mastaa kibao. Kabla hujaingia ndani ndio ujue kwamba uko katika collection. Picha pale zimejiweka hapa, na nikiangalia kwenye hii picha hapa, mwanangu Flint huyu hapa juu kajiweka pale kibabe zaidi, tunamuona. Oh, mshikaji mwenyewe ndo huyu hapa, stylish designer, noma sana. Na hili hapa ndo duka lake. Tunaingia ndani kwa ajili ya kwenda kupiga naye mastori. Hapa ni Great Mind Store. So washikaji zangu, nimekuja hapa kumuona Flint the Stylish. Hapa ndio ndani kabisa, ulinzi umezingatiwa. Washikaji zangu, njoo ndani kabisa. Noma Flint, noma barida iko kaa. Oye mwana, naona ofisi mwanangu mmoja ya kibabe sana. Nimekuingilia ghafla mshikaji wangu, so never mind bwana, mimi nataka tu nikaribishe tukae tupige story, au sio?
Sijatarajia kabisa ni kama unaweza fika sahihi, hata nimekuwa nimetulia tu hapa. Yeah, lakini karibu sana bana.
Shukrani kaka, mimi naweza kukaa hapa sijui. Noma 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 noma. Oh, for the first time guys, niko ndani ya Great Mind Store na niko na one of the stylish, niko na one of the designer ambaye amekuwa akitengeneza wasanii wengi sana na kuwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Nikukumbushe tu mshikaji wangu, unapoona nimekula luku, yeah, au sio, kibareta changu cha kiblue kikali, t-shirt yangu kali, oya, ili jeje ili la kibabe, au sio hilo, alafu na ili libuti ili la kibabe. Oya mwanangu, aliyehusika hapa sio mwingine zaidi ya Great Mind Store na ni mwanangu Flint the Stylish. Yeah, nimemwambia, ameniambia bwana Dizo Rhova, oya leo hebu fanya nini, piga luku ya kibabe, piga luku ya kijanja na usikosee kodi, na iwe ni kibabe zaidi. For the first time niko ndani ya The Great Mind Store. Flint, unyama noma sana.
Unyama sana bro. Lai, nashukuru sana.
Hakuna kinywaji hapa?
Kwa nini unapiga gani makali, unapiga pombe, unapiga nini ndugu yangu?
Lete tu juice mwanangu, itakuwa kibabe.
Au sio? Haina noma.
Yo show mwanangu bwana, tuko ndani ya Great Mind Studio na kama unavyoona hapa ni Great Mind Store. I'm sorry, na kama unavyoona hapa mwanangu, luku ni za kibabe sana na ni mahali ambapo bwana unapoingia, mimi mwenyewe nilipoingia mwanangu nasikia kwamba nimecall fresh air, hisia kibabe, luku zimejipanga. Flint, mimi kwanza shukrani sana kwa kibabe. Acha kwanza kwa kinywaji, acha kwanza nipige tama moja.
Ndio, karibu sana mwana. Hapa ndio home, hapa ndio sehemu ambayo tunafanya maunyama mingi. Makodi zote yani zinapatikana hapa, hii ndio ofisi. So karibu sana my brother.
Noma sana. Mi kabla tuanze kuongea ni siku right now niko na issue fulani ambapo nikipatana na msanii ambaye amekula luku kama wewe, tunajaribu kupiga drip check tujue kwamba ni shilingi ngapi ambayo jamaa amespend katika mavazi yake kuanzia juu mpaka chini. Cameraman wangu nataka kuwe makini kabisa. Tunaanza na pale kwenye nywele kabisa, mshikaji wangu unaona kwamba umesuka kibabe sana hapo. Hivi hizo nywele umetumia shilingi ngapi katika kusuka guy?
Da, hapa unajua nimesuka alafu nimepiga cut pia. So naweza sema gharama yote inakuja kama 5,000 tu ya Kenya.
Kwenye kichwa peke yake.
Hapo ni kichwa tu peke yake.
Noma sana. Kuja kwenye hizo earrings ambazo umeziweka kwenye sikio zote mbili, mbili sikio zote mbili. Noma sana, unaona ni kibabe mshikaji wangu. Oya, hizo ngapi?
Hizi niletewa zawadi kutoka nje. Na sitapenda kumtaja jina, lakini hizi ni zawadi nimeletewa kutoka nje, na hizi ni diamonds kama unavyoona. Yeah. Si thamani yake siwezi nikaitaja maana itakuwa watu watashtuka.
Noma sana mshikaji wangu. Oya, anatembea na madini huyo, noma kibabe sana. Oh, so far hiyo glass hapo mwanangu inatoka na ngapi?
Na hii glass inatoka na 15 ya Kenya tu. Hii nimechukua tu hapa hapa Kenya, so inatoka na 15.
Ubaridi huu hapo mwanangu, naona ubaridi wa kibabe, naona kamba mbili hapo.
Sasa hizi nazo zimekuja pamoja na hizi earrings. Yeah, zilikuja pamoja na hizi earrings, hizi chain mbili zimekuja pamoja na So hizi ni bado ni zawadi kutoka nje.
Noma sana.
Gharama yake yani ni noma, siwezi itaja brother.
Sure, na hicho kijikoti hapo cha juu ambacho umekekelea hapo mwanangu.
Ndio.
Cha kibabe sana, OG kabisa hii.
Yeah. Hii nimedesign mwenyewe ndugu yangu. Hii nimedesign mwenyewe, nimeishona mwenyewe. So ni kitu ambacho nimekifanya mwenyewe na sio gharama ya ghali sana, lakini ni kitu nimekidesign mwenyewe. Yeah.
Noma, vest ya ndani ya black uliodunga hapo kama ngapi sasa?
Hii vest ya kawaida tu, hii vest ya kawaida nimeichukua tu hapa hapa, huwa naziuza mwenyewe pia. Ndani ziko pisi tatu ambapo unapata na rangi tofauti tofauti. So hii nimeichukua na 1000 zikiwa tatu. Yeah.
Noma sana. Hapo kwa belt. Baba, hiyo belt ya kibabe danga bonga bonga la danga hapo mbele yao. Noma kameramani. Fanya mambo yako mwanangu, niko na stylish hapa. Mimi nataka wajue kwamba wewe baba ni designer kabisa ambaye niko naye right now.
Mimi wanione nini?
Hebu simama hapo shikaji wangu.
Au sio? Huo ndo noma sana brother.
Noma. Hebu kicheki ile belt ile la kibabe kabisa. Au sio? Noma noma noma.
Hatari.
Yo, huyo ni Flint mwanangu the stylish. Ilo jeje shilingi ngapi hapo down?
Ili jeje sio ghali pia sana. Natoka na 2500 tu ya Kenya.
Au sio?
Yeah.
Hapo kwenye watch ngapi ilo jisaa?
Hii saa nayo hatari sana hii mtu wangu. Unaona hii saa hii? Hii saa inaitwa Damlex. Hii ni kampuni inapatikana Italiano. Hii saa niliship kutoka Italy kwa hii store inaitwa Damlex. Yeah. Ina gharama sana ndugu yangu hilo.
Noma sana, hiyo ni mwanangu Flint na ilo buti hapo down la black tukimalizia malizia.
Hichi kiatu nilikinunua tu hapa hapa, kuna mwanangu fulani. Mwanangu fulani ako na store ya viatu. Muda mwingi huwa anatoa viatu kwake. Na mkubali sana Chilu. Chilu nilichukua kiatu kwake hichi. So hata viatu vingi ambavyo naviuza ambavyo napiga kwa wasanii na vitoaga kwa my brother Chilu. Namkubali sana kwa upande wa viatu, ni mwanangu sana.
Noma sana mwanangu. Huyu ni Flint the Stylish. Mimi nimekwambia bwana, unapokuwa unategea Dizo Rhova TV, unapokuwa umesubscribe ndani ya Dizo Rhova TV, nitakuletea mastaa ambao itakuwa unafahamu kupitia Dizo Rhova TV kwa mara ya kwanza kabisa. Huyu mshikaji wangu anaitwa Flint the Stylish, pia ni mshikaji ambaye ni designer, atafunguka vitu vingi sana. Mimi nataka kwa haraka haraka kaka uniambie ni wasanii wanakuja sana kwenye hii ofisi yako hapa?
Of course wasanii wanakuja wengi sana kwenye ofisi yangu. Wengine nawajua, wengine hatujuani, na kwa for the first time kufanya kazi nao. So wanakujaga, wengine wananipigia simu tunapatana. Lakini wengi wanakujaga hapa sehemu yangu. Wengi wanapajua na wengi ni wanangu ambao nimefanya kazi nao nyingi, na pia nawashukuru sana kwa kunisupport. Yeah, naweza sema ni bless bro.
Noma sana. Kuna labda msanii ambaye unafanya kazi naye kama official designer ama official stylish wa huyo msanii?
Kwa sasa sija sign mkataba na msanii yoyote. Sina contract ya msanii yoyote ambaye ni nakuwa kama personal designer, official designer wake. But nafanya kazi na wasanii wote. Sema wasanii, kuna baadhi ya wasanii wengi wanangu, so watu wanaonaga sana tunafanya kazi pamoja. So huwa wanafikiria pengine ni contract tumeweka, lakini sitaki niongee zaidi, lakini niko free kufanya kazi na mtu mwingine yoyote tu. Yeah, so watu wakuwe free kuni face. Nitafanya kazi na mtu yoyote tu.
Noma sana. Flint bana, mimi nilikufahamu kupitia designing na kwa sababu uko karibu sana na baadhi ya wasanii wengi sana hapa Kenya na East Africa kwa ujumla. Kabla tutoke international kule, nataka kwanza tujaribu kuongelea hapa hapa ndani ndani kwetu. So far msanii ambaye ni msanii gani ambaye unajua kwamba huyu jamaa anapenda sana kuvaa? Yaani yake kupigia tu unajua huyu mshikaji amenipigia na ni kitu ambacho anahitaji yeye ni kodi.
Yupo mmoja. Hata sio mmoja, wapo wengi sana.
Tajie wawili tu wasanii wa Mombasa.
Ambao wakinipigia
Unajua kabisa hawa jamaa wanataka look, anataka tukua kidogo kwanza wa Mombasa.
Mombasa peke yake, ama ambao wako paka Nairobi. Kuna wengine ambao ni wa Mombasa lakini wako Nairobi. Sasa
Tuongee nao tu walioko Mombasa, lakini bora tu ni wa Mombasa, hata kama wako jiji wako wapi tuongee nao. Yes.
ambaye akinipigia tu simu yake nikiona najua ni huu ni nguo. Okay, kwanza shout out to my brother Masauti. Masauti, shout out sana. Ni mtu ambaye nikiona simu yake tu hivi najua hapa tunapiga kazi na watu wanawaka unyama mwingi.
So Masauti, shout out to him. Yaani nikiona simu yake tu hivi najua hizi hapa ni unyama mwingi tunapiga. Mwingine nani vile? Yaani naweza sema wote, karibia wote. Yaani sisi tunaongeaga sana mambo ya biashara. Msanii nikiwa naye akinipigia simu, nikiona message yote kwa msanii mara nyingi huwa inakuwaga nguo, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho wamenitambua nacho. Yeah man.
Wasanii ambao labda wanavaa sana boutique, kwa sababu right now bwana msanii, sisi tunategemea kwamba msanii a design mwenyewe, akuwe na stylist na vitu kama hivyo. Wale wasanii ambao wanavaga nguo za boutique, unawashauri kitu gani katika designing na mambo kama haya?
Hao ni washamba ndugu yangu.
Wanasema kwamba vile ndio vitu OG kabisa, vile tunavaga OG sisi boutique. Hebu waambie wanafeli wapi?
Hapo hamna. Unajua wasanii wetu wengi hawajajitambua kuwa an artist. Wewe tayari ni brand. So ukisema tena unavaa brand nguo mpya za boutique, inakuwa unashusha ile brand yako. So as an artist haufai kuvaa brand. Ndio unapata pale wasanii wengi wanafeli. Unakuwaga wimbo mzuri, director kashoot video kali, lakini upande wa mavazi wanakuwa wamefeli kwa sababu wamevaa vitu vya kawaida ambavyo hata ukitembea street mitaani unaona watu nguo ni ile ile msanii amevaa, nguo ni ile ile ambayo jamaa mtaani amevaa anatembea nayo. So hapo inakuwa wanafeli. So inabidi wana grow, ndio unapata hata jirani zetu wa Tanzania wa Bongo wako na mastylist wakubwa wakubwa, kina Jeff McCord, kina Got Leon, yeah, kina Deo Stylist. Ndio unaona mpaka video ikitoka ile video inakuwa ni noma sana, kwa sababu mavazi yanachangia sana kwenye upande wa video ya msanii. So mimi naweza washauri wasanii before shoot video wa face, mastylist ni wengi ya wao, na jamii inafanya vizuri sana. So jamaa waniface tu, wasiogope.
Noma mwanangu, usiogope kumface Flint bwana, mshikaji wangu ni jamaa mwingine ambaye roho safi sana. Mimi niko naye hapa, that's why nakuthibitishia vitu kama hivyo. So far kuna ngoma ya Masauti featuring Otile Brown. Nimesikia kwamba umehusika pale katika kuwavisha wale washikaji kwenye ile video na ikawa ni ya kibabe zaidi. Mimi nataka hebu niambie kwamba walispend shilingi ngapi katika kodi tu mshikaji wangu.
Ndugu yangu hapo kwa kuhusika kwa bei sijui kama inakuwa poa sana nikitaja bei aliohusika, lakini waligharamika. Ndio maana unaona video yenyewe ni kali na watu wamependeza. So waligharamika. Singependa sana kutaja kiasi cha pesa ambacho msanii kanipa, kwa sababu wengine wataogopa. Unajua uwezo wa wasanii ni tofauti. Sijui kama unanielewa Dizo. So itakuwa sio poa nikitaja bei ya nililolipwa, inakuwa da sio poa. Wengine wataogopa brother. So kwa vile nimesema hapo awali kuwa anafanya kazi na mtu yoyote, nikisema nataja bei jamaa watashtuka sana, wengine wataogopa. Watakuta huyu jamaa kumpata inakuwa ngumu. Kweli kunipata ni ngumu kwa sababu kitu ninachokifanya ni kikubwa sana kwenye video. So mimi naweza sema tu wasanii wasiogope, kwa sababu nitafanya kazi na mtu yoyote kulingana na uwezo wake.
Noma, huyu jamaa kupatikana ni ngumu my friend. Usidhanie ni rahisi. Nimetumia takriban wiki nzima, sijui wiki mbili kumtafuta Flint my friend. Nikimpigia oya, hey, noma, oya niko location, kuna msanii bwana namvisha huku anafaa kushoot vitu kama hivyo. Na washikaji wengi wakati nilikuwa street, kuna jamaa hata nikamwambia namtokea Flint, akanambia huyo mshikaji bwana siku hizi afunguagi duka yani, lakini nilipofika hapa nikakuta duka liko wazi na wewe ulikuwa uko hapa ndani. Mara nyingi unafungaga duka kwa sababu uko na misha zingine au inakaaje?
Yeah, unajua muda mwingi ninakuaga away, nakuaga na trips za mbali, international wide, na shoot video za wasanii East Africa, Africa nzima. So mimi kupatikana imekuwa ngumu sana. So
So far bwana, kazi ambazo unazifanya bwana Flint zimekuwa sana zikienda sana viral na umekuwa ukishirikishwa sana na wasanii wengi. Na leo kabla ya kuja hapa nilipatana na picha ambayo nimeona ukiwa location na msanii Echo 254 King of the Sea, mshikaji yule pale sana noma sana right now na anafanya vizuri. Hivi ulikuwa unamdesign Echo katika ile kumkiwa location pale au ni vipi vipi zile picha ambazo zilikuwa zikitrend ndugu yangu?
Actually yeah, last Sunday, leo ni juma ngapi leo? Leo ni Jumanne. Tulikuwa tuna project tunafanya na Echo, akimshirikisha akiwa pamoja na brother Susumila. By the way, shout out sana to my brother Echo na Susumila.
Nimefurahi sana kufanya kazi nao na kuna bonge la project. So wacha result tu itakuja. Sitaki niongee sana about the project, but ni kitu kikubwa sana.
No, maana kati ya watu ambao wanasema kwamba labda Echo 254 ni mshikaji ambaye ameshuka sana katika music industry au kwenye game yake baada ya kutoka pale Kubwa Studio. We kama stylish designer, mshikaji ambaye unaona sana vitu ambavyo vinaendelea na wasanii wetu na umekuwa ukihanga hang out sana na wasanii na baadhi ya mastaa kibao. Hivi una comment gani kwa ajili ya baadhi ya mashabiki wanaosema kwamba Echo 254 ameshuka pale baada ya kutoka Kubwa Studio?
Sio kweli, mimi sioni kama eti Eko ameshuka. Sioni hiyo, sio kweli, kwa sababu naona kwanza anazidi kupanda charts na ma projects ni mengi sana, so hayo ni maoni ya watu. Pengine unajua mashabiki, kuna shabiki ambaye ataongea positive, kuna mwingine ataongea negative, but my brother anafanya vizuri sana na kazi ni kubwa, kazi ni nyingi sana, kubwa kubwa, so wakae tu tuned, kuna projects kubwa kubwa bro ataachilia. So hayo mengine ni maneno tu ya mashabiki, ni ambayo ni kawaida.
Kwa mara hii ni mara yako ya kwanza au ushawahi kufanya kazi na Echo 254 katika designing na kumdesign ama kumfanyia stylish za nguo zake?
Hii inakuwa mara, sijajua ni mara ngapi, lakini sio mara ya kwanza. Nimefanya mara nyingi, so sio mara ya kwanza.
Ushawahi kufanya kazi na Makamanda?
Hao vijana Makamanda ni kina nani? Siwajui hao mwanzo.
Flint the Stylish, hawajui wanangu makamanda wa sana shamba. Washikaji watatu hivi, jeshi la mtu tatu, Kamanda Brown, Kamanda PDG pamoja na Kamanda Brown. Washikaji bwana wamesainiwa pale Kubwa Studio alipokuwa Echo mwanzo, ndio washikaji wako pale.
Hao siwajui brother. Sijawahi sikia, ndo nasikia kwako makamanda ni kina nani?
Ah, wanangu bwana Flint kwa serious bwana.
Bwana, siwajui bro. Makamanda siwajui, ndo nasikia.
Hujasikia slogan ya sana shamba?
Hapana, sijasikia. Sijasikia hiyo slogan.
Oye mwanangu Flint bwana ananipa exclusive bwana Juma Kamanda. Washikaji ambao wanafanya vizuri by the way, wamerelease ngoma yao ya East. Mimi ni mtoto wa East, imekuwa produced na TK2 TK2.
Wanaimba mziki gani? Mimi siwajui bro.
Ngoja nitakusikizisha kama wajui hapa. Baada tukiondoka hapa tutakusikisha. Si tuko wifi full kila kitu. Tutaangalia ngoma zao tuendelee na mastori, lakini ukisema wajui Makamanda kidogo inanipa surprise. Sijui kama tunashoot ama mimi niko kwenye ndoto hapa. Washikaji wanafanya vizuri sana. Flint mwanangu ameingia kwenye top 5 juzi na ngoma yao mpya.
Unajua bro, actually unaweza kuwa unafanya vizuri lakini sio watu wote wanakujua. So kusema kweli mimi sijapata bahati ya kuonana nao wala kuwajua wala hata kazi yao sijasikia. Sijasikia hata kazi yao, ndo naisikia kwako unaniambia kuna makamanda. Sijui makamanda ni kina nani na naisikia kwako hiyo sasa hivi.
Noma sana. Huyo bwana ni Flint the Stylish. Jamaa amekuwa akihang out sana na mastaa kibao, lakini right now wanaambia bwana kwenye exclusive interview hapa bwana hawajui makamanda. Washikaji ambao sana shamba wanaofanya vizuri sana right now, lakini kwa vile amepatana na mimi hapa for the first time ndani ya Dizo Rhova TV, nikiondoka tu hapa nitahakikisha kwamba amewajua makamanda kwamba ni kina nani. So far bwana, nimeona una matatu kibao rafiki yangu. Kwa haraka haraka, unakumbuka kwamba una tattoo ngapi mshikaji wangu, au ulichora tattoo mara ngapi mwisho?
Da! Swali gumu kweli hilo.
Ana matatu kibao.
Swali gumu sana maana sijui idadi ya tattoo zilizoko mwilini kwangu wala nakumbuka tu tattoo ya kwanza yenye nilichora, lakini sijui idadi yenye ziko kwenye mwili wangu kwa sababu nina tattoo nyingi sana. Na unajua pia mi ni mtu wa arts, mi ni fashion designer, so anything about art napenda. So niliona nikichora tattoo zinakaa fit, so nikaona ni poa nikichora tattoo, so kila mtu anakuwa na image yake.
Oya mwanangu, tattoo zako ni kinyamwezi mwanangu, kwa sababu ulivyo brown hivyo na hiyo tattoo yo kibabe mbaya sana. Lakini mimi nataka uniambie ni tattoo gani ambayo ni favorite kabisa katika mwili wako?
Okay, my favorite tattoo ni tattoo ya mama yangu mzazi. Yeah, so hiyo ndo tattoo ambayo naipenda sana na hiyo ndo tattoo yangu ya kwanza kuichora. Nilichora mama kwa sababu mimi nimepata malezi ya mama peke yake. So nampenda sana mama yangu na niliona nikimweka hapa itakuwa ni kumbukumbu kwangu. Bado yupo hai by the way na nampenda sana, so that's why nikaona nimweke kwenye mwili wangu.
Yo cameraman, hiyo umemchora wapi hiyo?
Huyo hapa mama.
Yo cameraman, hebu zoom hiyo. Yes, hiyo ni mamake Flint.
Yeah, amemchora kabisa kwenye mwili wake na ikue kama kumbukumbu. Hivi ushafikiria kumchora mpenzi wako baada ya madha hapo bi mkubwa?
Hiyo siwezi ndugu yangu.
Kwa nini mpenzi wako usimchore?
Si kwa okay, naweza sema kwa sasa siwezi kwa sababu sina mpenzi ambaye naweza mchora. Lakini ikitokea pengine baadaye niwe na mpenzi.
So bwana Flint, mi napenda sana muonekano wako, ni wa kisanii kabisa au ni muonekano wa kistar. Na so far mi nataka uniambie, labda mtu akikuhitaji, labda ni msanii anahitaji mfanye kazi ya designing na umtengenezee manguo, ni mbinu gani au ni njia gani ambayo anafaa kuitumia kukupata wewe na kwa ajili ya kufanya naye kazi?
Okay, kwenye Instagram yangu pale ukini search Instagram utapata tu Salo Brown, ambapo Facebook Salo Brown underscore Flint utapata details zangu zote pale. Kuna namba ya simu imewekwa ya kuni contact, so kila kitu kiko pale. Mtu akitaka kufanya kazi na mimi ananipata mitandaoni Instagram, Facebook, Salo Brown Flint. Yeah, then anachukua namba hapo, ananipigia, then tunaongea kazi tu.
Noma sana bwana Flint ni international stylish au international designer, kwa sababu nikupatie tu exclusive. Niko na mshikaji ambaye ashashirikishwa katika ngoma moja noma sana ambayo so far ni kabla ya kuja hapa kupatana na Flint, nimeangalia hiyo project ndani ya miezi 9 ngoma au ndani ya miezi 6 ngoma iko na almost 6 million. Oi, noma sana. Ile ilikuwa ni project ya international bwana. Baada ya kufanya zile analysis, kufanya review ya ile video, niliambiwa kwamba ulihusika katika uandaaji wa ile video na ile video ilikuwa ni international songs. Kuna baadhi ya shots ambazo zilishutiwa huku pwani ya Mombasa, au sio? Au pwani yetu hii hapa, na mshikaji anatokea kule Burundi, na ngoma pia imetengenezwa na is it Rwanda? Yes, mshikaji anatokea kule Rwanda, mwanadada fulani, na ilikuwa ni kibabe sana, ngoma kali, video kali, na video ilikuwa na watu wengi ambao walishirikishwa katika ile video. First of all, mimi nataka uniambie au uweke wazi hapa kwa mara ya kwanza ndani ya Dizo Rhova TV, ni vipi ulipata ile project na hadi kushoot na ikawa ni project moja ya kibabe na ikawa na mapokezi mengi na ikapendwa sana kule Burundi. Element Ele alifanya ile production.
Yeah, sure. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa yote yale yaliyofanyika. Yeah, na ile project kusema kweli nilipata kutokana na mwanangu. Kuna mwanangu fulani ni photographer anaitwa Masero Pictures. Masero Pictures ndo alinitafuta akanambia kuna mdada fulani hivi anataka stylist, anataka designer I mean. Yeye mdada ni stylist pia. So tukashirikiana naye, aliniambia kuwa kuna msanii ametoka Rwanda anaitwa Ross Kana. So alikuwa na video shoot yake anafanya, na alikuwa anataka nguo, baadhi ya nguo ambazo zilikuwa nyingi sana mazee, ilikuwa kisunzi brother. Nguo zilizokuwa zinatakikana ni suits, 71 suits.
Oh my God.
Yeah bro, 71 suits mazee. Yaani ilikuwa kisunzi kwangu kwa sababu walinifuata jioni. Jioni muda kama saa 11 hivi jioni. Na video ilikuwa inafaa kuwa andaliwa kesho yake. So ilikuwa kisunzi kwangu kusema kweli, lakini namshukuru Mungu kwa juhudi zangu na kwa mbinu zangu zote nilizotumia nikapata zile nguo na project ikafanyika na jamaa walifurahi sana sana. So watu wanaweza ingia pale YouTube wakaisearch Ross Kana Molela. Ngoma inaitwa Molela, ni ngoma kubwa sana kati ya projects ambazo nimefanya international. Hiyo ni kubwa sana naiaminia. Na shout out to my sister Veronica kwa kucollaborate naye tukafanya hiyo kazi, ilikuwa mzuri sana kwangu.
Kwa hiyo mlitengeneza suti 71. By the way, mi siwezi kukataa kabisa kwa sababu katika ile video watu waliohusika katika ile video walikuwa ni watu wengi sana. So Flint akiniambia ametengeneza suti 71, siwezi kupinga kabisa. Na what about the dress? Kwa sababu pia kulikuwa na madancers ambao walivalia zile dress, wale madansa wa kike. Kwa hivyo inamaanisha kwamba pia ulihusika katika kutengeneza hadi yale mavazi ya wale wanadada.
Yeah, first of all the project was about ni suits zenye zilikuwa zinatakikana pale, sio suits tu za kawaida, Ilikuwa vintage suits. Nikisema vintage suits namaanisha ni old school fashion suits ndio zilikuwa zinatakikana pale, ambapo nikiinclude pia na dresses za wale wanadada, ambapo ni ilikuwa theme ni ya kuvaa ki old school. So ilinipa wakati mgumu sana mpaka kupata zile vitu na kutengeza vile vitu na kudeliver vile vitu. Ilikuwa wakati mgumu sana, lakini nashukuru nilifanikisha. So kila kitu kilichofanyika pale nilihusika mimi nikishirikiana na dadangu Veronica. So ilikuwa project nzuri na tulideliver kitu ambacho wanahitaji. Na mpaka leo yani natamani sana nifanye kazi na wasanii kama wale ambao wanajua kitu gani wanatafuta kwenye mziki.
Kumaanisha bwana Roskana pale alitoboka sana.
Yeah, of course alifanya vizuri kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi hupenda kufanya kazi na wasanii ambao wana goals. Sio msanii tu anaimba tu ili mradi aonekane ameshoot video, ambao hao ni wale wa kawaida wanaingia dukani wananunua vinguo nguo ambavyo vinaonekana mtaani. So msanii mwenye akona vision, akona, unajua usanii ni art. So unafaa unakuwa tofauti. So nchi za wenzetu kule wasanii ambao wanaenda internationals, kina Diamond Platnumz, kina Roskana, kina Wizkid, kina Davido, they've got their personal stylists and designers. And that's why when you see their videos, their projects zinakuwaga kubwa sana kwa sababu ya wako na mipangilio ya kuanzia video yote, nguo, mavazi, kila kitu yani ndio unapata video inakuwa very attractive. Yeah, so hiyo naweza sema wasanii wetu wa Kenya, Mombasa, nao pia wawe na hiyo vision kama ya nje, kama wanataka kugrow kwenye industry, because the industry iko na wasanii wengi and you have to be unique, you have to be different from others, including outfits, including pia kuimba kwako na video yako. So hivyo vyote vinahusika na mambo mengi, ambapo ni ukihusisha designer, upate videographer mzuri, yeah, upate madancers, mamodels. So tasnia yetu ya fashion ya modeling ni tasnia ambayo imesahaulika sana hapa Mombasa, not only Mombasa but Kenya nzima. Wasanii ni wazingatie hilo pia, watafute mamodels, ma fashion designers, then video zao zitakuwa nzuri, zitakuwa nzuri. Tuna create mastar wetu hapa hapa, sio lazima tusikize watu wa nje, tunaweza tengeza mastar wetu hapa hapa, wakawa wakubwa wetu hapa hapa, then tutaenjoy good music, then mambo yatakuwa poa tu.
Noma sana bwana, tutoke kidogo huko. Uliniambia kwamba bwana hujamchora mtu tattoo kwa sababu labda huna mpenzi na vitu kama hivyo. Mimi nataka uniambie bwana Flint, itakuwa labda unaongea na mimi kwa sababu ni mshikaji wako wa karibu, sasa unajaribu kunipanga au ni vipi? Mshikaji wangu anataka kuniambia DMs kule kwenye mitandao yako ya kijamii, labda Facebook, Instagram, Twitter kule na TikTok, unapopost zile picha kali, unapost uko na mastar, inakuwaga ni kibabe sana. Mimi mwenyewe hapa nimekaa na star mwanangu. Hivi watoto wazuri hawasumbui? Mshikaji wangu, muonekano wako ni wa kibabe, mshikaji handsome boy, vitu kama hivyo, matatu, una drip kibabe. Hebu niambie, watoto wazuri hawasumbui mshikaji wangu?
Hilo ni jambo la kawaida, of course, watoto wazuri wanasumbua sana. DM zimejaa za mastaa wengi wa kike.
Hey, tutajie wawili mzee.
Actually nisingependa kuwataja kwa majina for their personal securities, maybe wako na watu wao unajua pia, so sio poa. Lakini DMs ni nyingi, mastaa wengi wa kike hapa Kenya, East Africa kote. DMs ni nyingi sana. Sema ni mimi mwenyewe tu ndo sijapata mtu sahihi ambayo nataka. Yeah, but within time nitawatambulisha kwa mtu wangu. Nitatambulisha kwa mtu wangu nitakayempata, I mean.
Noma sana. So utakwambia hizo DM zaidi ya 20 hujapata hata mmoja. Kwani unataka mwanamke wa quality gani mshikaji wangu?
Unajua actually mwanamke ninayemtaka mimi ni mwanamke ambaye atanielewa kwenye kazi zangu, atakayeni support kwenye kazi zangu na career zangu. Yeah, na pia awe ni mtu wa imani, mtu ambaye ana believe in God. So wapo wengi lakini sema sijapata yule ninayemtaka mimi. Yeah, hapa kwanza hapa Kenya sijaona mwanamke wa kuwa na mimi hapa Kenya.
Ah, bwana Flint kwa serious. Ah, mshikaji wangu, hebu kwa nini hapa Kenya hakuna mwanamke wa hadhi yako? Hebu niambie mtoto mzuri kama vile Kwa nini hapa Kenya hakuna mwanamke wa hadhi yako? Hebu uniambie mtoto mzuri kama vile Vera yule.
Vera ana mtu wake ndugu yangu, Vera ana mtu wake.
Sky.
Sasa itakuwa sio poa nikiingilia mahusiano, itakuwa sio poa sana.
Sasa watakwambia hapa Kenya hakuna. Kwa nini unasema kwamba Kenya hakuna mwanamke ambaye anaweza kuwa na wewe? Kwa nini?
Actually naweza sema sijaona kwa sababu nina vigezo vyangu ninavyotaka kwa mwanamke. So sijapata hapa Kenya, sijaona. Sijaona ndugu yangu.
Oh, wanangu watoto wazuri. Wewe usiachwe nyuma. Mwanangu star huyu hapo oya. Kama una DM unaingia DM ya Flint. Endelea kuingia, labda bahati yako itadondokea hapo. Mshikaji wangu bwana yuko single, au sio? Noma sana. Noma sana. So all in all niko na Flint. So Flint, hebu nataka uniambie kitu kimoja ambacho mimi ningependa kukisikia. Hivi ushawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Kulia?
Ndio, hata kama ni kimoyomoyo hujatoa machozi lakini umesikia uchungu fulani kwa sababu ya mapenzi.
Of course bro, nishawahi lia, nishaumizwa kwenye mapenzi. So ni kawaida, ni mambo ya kawaida. Ishatokea, but tunajifunza pia kupitia hayo. Hatui take it kama vizuizi ama kutopenda tena, lakini tunapata mafunzo. Nakumbuka mara kwanza bana kulia, mimi nilikuwa na mpenzi wakati huo bana, ndo namaliza shule pale, namaliza high school, natoka shule, lakini nilikuwa na mdada mmoja hivi, huyo mdada yani alikuwa mbele ya muda wangu, yani nilikuwa naye kimapenzi, lakini wakati huo sikuwa na uwezo yani ya kuwa naye. Sasa huyo mdada kuna siku kanambia wazi bana, wewe mimi ukiwa na mimi nitakuumiza sana, kwa sababu wewe bado ni kijana mdogo, alafu unajitafuta, na isitoshe pia hautaweza kunihudumia. Na ni kweli wakati huo nilikuwa ndo namaliza shule, kama vipi sijajua nafanya nini. So ilikuwa kipindi kigumu sana, nilikuwa na mawazo, na ukiangalia ndo nimempenda yani kichizi yule mdada da. Lakini hapo alipo nitashukuru sana kwa yeye alinipa nguvu ya kujitafuta, alinipa nguvu nikajitafuta kikweli mpaka nikajijua sasa. Na sasa hii nashukuru Mungu, hata hapo alipo nadhani akiona hii anakumbuka kitu kilichotokea.
Noma sana. Hivi mpenzi wako bwana ukigundua anakucheat au anakucheat, in short, mpenzi wako ukigundua anakucheat, ni action gani ya kwanza ambayo utaichukua?
Da. Nikigundua ananicheat, of course tunaachana.
Noma sana. Sasa nataka tuliregeshe swali kwa mwanao Beka Ruga, content creator. Yes bwana, ilikuwa na story ya bodaboda fulani, sijui kama ulipata na kuisikia kwamba mkewe sijui anachiti na bodaboda, alafu akaja kuthibitisha kwamba kabisa mke wangu anachiti na bodaboda, vitu kama hivyo alisema mwenyewe, na aliona picha sijui message na vitu kama hivyo, lakini baadaye alikuja kusema kwamba bro to bro never forget a cheating wife. Lakini baada ya kama siku mbili tatu walikuja kufanya mpaka video kuonyesha kwamba oya, ugomvi umeisha na mke wangu kanichiti ila nimemsamehe. Una kitu gani mwanangu cha kumwambia Beka Ruga ambaye bro to bro never forget, never forgive a cheating wife, lakini mshikaji wangu bwana alimsamehe mke wake na maisha yanaendelea kama kawaida?
Yeah, unajua bwana Dizo, kila mwanamume ama kila mtu ako na moyo wake na ako na hisia zake na anayempenda. So mimi siwezi sema kuwa amefanya makosa kumsamehe ama hajafanya makosa kutomsamehe. Siwezi jua story yao, background yao nyuma wametoka wapi. So hilo ni jambo ambalo siwezi ingilia. Yeye kama ameamua kufanya hivyo, ameona ni the right decision upande wake, then it's well and good, waendelee kuishi. Lakini upande wangu mimi bana, mimi siwezi samehe mwanamke akinicheat, basi ndio hivyo. Mwanzo mimi sitangoja anicheat. Kwa nini anicheat? Kwa hapo tuanzie hapo swali, kwa nini anicheat? Yaani kitu gani itakuwa anakosa kutoka?
Tamaa tu za mtoto mzuri.
Kwani itakuwa umshughulikii vizuri bana mtoto wa kike, unabidi unamshughulikia vizuri. Unajua mapenzi ni kama bati la nyumba. Bati la nyumba hilo ndio limezuia mvua, jua. Usipoligongelea vizuri msumari, hali ya weather ikibadilika, kukiwa na upepo mwingi litatoka, litaenda kwa jirani. So inabidi ugongelee vizuri msumari, basi utaona bati haliendi, hata kukawa na mvua, kukawa na jua, bati linakuwa strong na linakuwa imara pale pale kwako.
Noma sana. Maswali haraka haraka tukimalizia, mshikaji wangu, hivi una Unavaga nguo mtumba mwanangu?
Nguo mtumba, okay, mimi most of my clothes huwa nazidesign mwenyewe, na design mwenyewe na shona mwenyewe. Sometimes nafanya na ma tailors, niko na tailors wangu wenye tunafanya nao kazi. Ya, na mimi sivai nguo za dukani. Nguo za duka huwa sivai, navaa nguo ambayo natengeza mwenyewe. Na pia sometimes nikipata kitu kikali nimependa, nimeona, as long as ni kitu unique ambacho hakina watu, cause mimi napenda kuwa unique. So inawezekana nimeona nguo mahali ni mtumba na nikaipenda, nikainunua, nikavaa.
Noma sana. Flint yeye kama stylish ama yeye kama designer au yeye kama tu mshikaji wa kawaida aliyeko street, ni kiasi pesa shingapi ambacho ushawahi kukipoteza ukajihisi kwamba hii pesa yangu ni kiasi kikubwa sana na nimekipoteza nikiwa sijatarajia hata mimi mwenyewe? Ni kiasi shingapi?
Nishawaipoteza zaidi ya pesa kubwa ambayo nishaipoteza maishani kwangu ni laki. Nishaipoteza laki, da, ilikuwa kisunzi kweli yani.
Uliibiwa ama?
Naweza sema ni kama niliibiwa kwa sababu ni story ndefu. Nilifanya deal na mshikaji nikamtumia hela, lakini vitu ambavyo alikuwa anafaa kuniletea hakuniletea mpaka leo. So nilijihisi vibaya sana, nilijihisi kuregea nyuma, lakini nikajipa nguvu, nikajua hizi ni changamoto na nikazidi kutia bidii, nikazidi kufanya efforts, na ilinijenga kama funzo kuwa pia mi nilikuwa na ile yani naamini mtu sana. Nilikuwa naweza amini mtu, yani nikikuamini basi nakuamini kikweli, na kama ni mambo tunapanga wote, kama ni deals tunapanga sote. Lakini baada ya kufanyiwa hivyo tena, ilikuwa mshikaji wa karibu sana bro, siwezi mtaja kwa jina, lakini yeah. So kitu ambacho naweza sema pia ni a lot yenye nimepitia before imenijenga mimi kuwa kama Flint leo. So nishaipoteza kiasi kikubwa cha laki, 100,000 Kenyan shillings, ambapo hiyo yeah, kwa mwingine inaweza kuwa pesa ndogo na kwa mwingine ni pesa kubwa. So wakati huo kwangu ilikuwa pesa kubwa sana, lakini sasa hii kwangu laki ni kitu kidogo sana bro. Yeah, laki hiyo na laki natumia tu kwa siku mbili tatu na imeisha.
Kibabe sana. So far mshikaji wangu, ni nataka unitajie wale top 5 ya wasanii wako ambao unawakubali kwamba number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Ona hao ndo top 5 yangu ya wasanii ambao nawakubali kutokea Mombasa.
Mwanangu, unataka kunigonganisha sasa na watu. Mimi wasanii wengi wanangu, so ukiniambia nipange namba zapo da.
Unapanga na numbers kulingana na ustar au kulingana na mtu unavyomuona. Wote wanao, si ndio? Hatuachi mtu.
Okay, kila mtu ni star upande wangu. Wote ni mastar. Wote ni mastar, marafiki zangu wote, wasanii wote wenye nafanya kazi nao wote ni mastar. Na naweza sema siwezi panga numbers nikasema eti huyu ndo bora zaidi ama huyu ndo bora zaidi, kwa sababu itakuwa na wagonganisha na wote ni wanangu, so inakuwa sio poa.
Tulieke hivi kwa haraka haraka sasa tukitoka hapa Great Mind Store, tukitembea street, ni msanii gani ambao unamsikia sana analia kwenye masikio yako?
Huku mitaani? Okay, huku mitaani most of the times unajua mimi ni mtu ambaye na socialize na watu, I mean, naweza tembea kwa mama pale, mama wanauza viazi viazi hapo nje, wa jamaa mabodaboda pale. Yeah, yani natembea tembea na interact na watu wengi sana. So most of the times hata nikifika kwa mabodaboda, yeah, pikipiki zao wanaekaga nyimbo. Kuna music huwa inaimba kwa nyimbo zao pale. Na most of the times huwa namsikiaga KO sana, KO anagongwa sana. Masauti anagongwa sana kwenye kina Kidis the Jembe, kina Echo 254, kina Susumila. Yeah, I can say they're doing good and that's why the people are even appreciating in the streets, bro. So wasanii wengi wanagongwa, kina Echo, kina wana music yao inapigwa sana huku mitaani. Mitaani huku inapigwa sana kwa mabikes, radio. Watu hata pale ukisikia nje kuna music ya Echo inaimba pale. So hatari sana bro.
Flint namfahamu sana kakangu huyo, jamaa wa mapamba sana huyo, anang'arisha vijana huku chini, wasanii wakubwa wakubwa wanakuja wakimtafuta. Mitaa yake ushafika kaka.
Namtambua vizuri sana ndugu yangu mdogo ule, naikubali kazi yake, naikubali na nino ground Yake pia nampongeza mimi kwa chochote anachokifanya.
Mshikaji wangu unapoona nimekula luku, yeah, au sio? Kibareta changu cha kiblue kikali, t-shirt yangu kali, oya, ili jeje hili la kibabe, au sio hilo? Alafu na hili libuti hili la kibabe, oya mwanangu, aliyehusika hapa sio mwingine zaidi ya Great Mind Store na ni mwanangu Flint the Stylish. Yeah.